Tafakuri ya wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS kuhusiana na vyama vya upinzani pamoja na udikteta. Amesema kuna udikteta wa wengi dhidi ya wachache walio sahihi na wachache dhidi ya wengi walio sahihi. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema wakili Boniface Mwabukusi, amesema chama kisichokuwa na dola msingi wake mkubwa ni watu, na katika kila jamii ya mahali kwa wakati fulani kuna kuwa na watu thabiti wenye haiba na mvuto kupitia matendo yao mbalimbali yaliyopima na kuthibitisha uwezo wao. Katika mazingira haya, kinachokiuza na kukinadi chama katika siasa za kitaifa na siasa mahalia ni weledi na haiba ya watu hao. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, licha kurithi miundombinu thabiti ya kimtandao ya taa, wakati wote alizingatia kufanya mikakati jumuishi na kushirikisha watu wenye haiba katika siasa mahalia kama msingi wa egamo la TANU mpaka ukubarifu. Chama chochote kisicho na dola kinachoamini kinaweza kuwa na top down, kinyume cha matarajio ya jamii ni kujiridhisha upepo, hasa kwenye jamii iliyoelevuka na kuvuruga hoja, propaganda, kubeza, kutishia, kutukana na kupata matope watu ni kupoteza mwelekeo. Hakuna mtu yoyote anayeweza kujidai alfa na omega wa siasa. Kila mtu ana eneo lake analolijenga, kuliendesha na kuligharamia kwa jasho lake, na eneo hilo linapounganishwa na mengine ndipo huzaa mtandao wa chama husika. Hakuna chama chenye hatimiliki ya fikra na utashi wa mtu au jamii. Chama timamu husikiliza matakwa na maoni ya jamii. Hukumu ya maamuzi ya kiburi na majivuno iko kwenye jamii. Majuto ni mjukuu. Chama imara hujengwa na watu thabiti na wenye haiba ya uongozi kwenye jamii husika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na namna ambavyo mambo yamezidi kuonekana ni mengi sana kwa hivi sasa. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.